Don't you care na maneno yao wanadamu wachonganishi yao. Yo, it's your boy Jabu the Great. My baby call me like Jos, all the way from the Upendo Crew. Guess what? I'm live with Star Extension today here in Glasgow, Scotland. Guys, this is the media that we need. If you're a star out there who need to, you need to make your dream come true, this is the media that you need. They are here to help us to promote our work as a stars. If you know, okay, you're a star, they can make you better, or they can make you go far from where you are right now. Contact them. They are on YouTube, Star Extension, Facebook, Star Extension, Snapchat. They are there. So guys, if you need to reach somewhere, this is the media that you need. It's Star Extension Media Pro. Forever, you will be there. So don't be shy. Just bring your talent here and they will help you. They will make sure you reach where you want to be. So I'm one of them that I need them, and that's why I'm here today. And guess what? This is one of the hot sofa, right? So you can see here, Star Extension Pro. So guys, don't forget to subscribe on YouTube account, and let's start working on them and make sure our work goes somewhere far. Hoo holla! That's it. It's your boy once again. It's your boy Jabu the Great. So I'm logging out.
Wa moyo wangu wendo kiboko kiboko yao wendo shilole.
Here at Star Extension Media Pro, we are also in connection with MOBA TV and FM radio station. If you don't know MOBA, MOBA is located in the Congo in the province of Tanganyika. Subscribe to our channel and you'll be watching live MOBA TV and FM radio station. Here at Star Extension, we connect stars to their destination. If you are looking for a connection to your destination, have no tension, contact Star Extension. Is what we do best here at Star Extension Media Pro. Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Nikiripoti toka DRC jimboni Tanganyika tarafani Moba, Star Expression Media, mimi ni Dalios Kaputa. Administrator wa tarafa ya Moba kwa muda ametoa wito kwa wakaaji wa antena ya Kirungu na Moba Port kuweza kusafisha viwanja vyao. Vendicien Kisima Bemba Rafuila amesema hivyo kupita tangazo ya kiserikali aliyotoa wiki iliyopita inayopiga marufuku ulimaji wa mimea ndefu. Wito huo ameufanya baada ya kufanya uchunguzi kwenye miji mbili. Alipohojiwa na wapasha habari kuhusu hiyo, administrator kwa muda Bemba Kafuila amesema lengo la kukataza uchafu ni kwa ajili ya kujikinga na magonjwa mbalimbali inayotokana na uchafu. Pia ameongeza kusema shirika inayohusika na usafi wakisindikizwa na askari polisi watapita kufanya msako nyumba kwa nyumba. Vendicien Bemba Kisimba anjeleza.
Kunakuwa uchafu mingi maparcelle, na unajua période tuko nani, période ya mvula, inafaa maparcelle yetu igarde état de propreté impeccable juu ya kuepuka magonjwa, hasa Moba Port. Unaona hali ya Moba Port haina sawa vile Kirungu, uchafu ni mno, inafaa tuepuke. Ndio maana tulileta angalisho, kila mtu atengeneze parcelle yake na kando kando yake, hapana kupanda mimea ile mrefu sauf ile ya mimea sa vile mihindi, bitu miua mu parcelle, hapana, bile bebipande kwa mashamba me matembele ngai ngai, vitu nyingine nyingine ile wanaweza kupanda ndani ya parcelle. Ni ile Ile mimea ingine inaweza kuleta imbu, na imbu ndio naona hapa serikali anasaidia na moustiquaire hapa beko wanaitunga huko na huko juu kuogopa malaria. Sasa wakati utakokota imbu tena ile na mimea mbalimbali unapanda mparcel, unakuwa saa mshamba, unajikokotea tena imbu, na kesho inakuwa magonjwa ya kuachana achana. Ni vile tunakataza mtu na mtu atengeneze parcelle yake. Sasa ya contrôle ba hygiène environnement batapita contrôler kila parcelle, na kila mtu anapaswa kuwa na shimo ya kutupia uchafu pa parcelle yake.
Haijakuwa bado nyuma kwa wazazi kuweza kupeleka watoto shuleni, wito ambao umetolewa na mkuu kiongozi wa shirika la Genre Famille Enfant tarafani Moba wakati wa mazungumzo na wapasha habari wa Radio Moba wiki iliyopita. Kwake yeye Bibi Regina Mwange, kupeleka watoto shuleni ni mapashwa ya mzazi na haki kuwa ya mtoto, na jambo hii imeambatana na katiba ya nchi ya Kongo. Kwa hiyo ameomba kwa wazazi wote wa tarafa ya Moba kuweza kupeleka watoto wote shuleni. Bibi Regina Mwange, kiongozi wa shirika la Genre Famille Enfant, amejieleza katika masemi iliyochukuliwa.
Sisi wote tufanye nguvu sana, tupeleke watoto kumasomo. Ile kama tuko tunasema kama sisi wote tufanye nguvu, kwa sababu ni haki ya mtoto. Katiba yetu inasema kama kila mtoto mwenye kueneza miaka 6 anapashwa kuwa kumasomo. Nafasi ya mtoto ni kumasomo, manake ni haki yake mtoto kwenda kumasomo. Na ni pale ninapenda kwa wazazi wenzangu wote wenye kuwa katika tarafa ya Moba wana ile jukumu ya kupeleka watoto wapi? Kumasomo. Kila mzazi mwenye kuwa na mtoto mwenye kueneza miaka 6 anapashwa kupeleka mtoto, ni mapashwa yake na ni haki ya mtoto kuwa katika masomo.
Hapa tunajua ya kwamba tumekwisha kuwa mwezi wa 10, wazazi wengine wanasema ya kwamba imekwisha kuwa nyuma, sijui mnawaambia nini?
Haijakuwa nyuma bado, baba journaliste. Sisi tunapenda kama wale wazazi wanasema kama inachakuwa nyuma, haijakuwa nyuma bado. Malgré kama mtoto atapita huyu mwezi moya mzima ndiyo, lakini ni ukosefu wa kusema kama mtoto anakuwa nyuma kidogo. Hapana, kama anakuwa nyuma sana, anakuwa nyuma kidogo, sababu mwezi mzima muna matiere mingi sana mtoto ambapo alipashwa kuipata. Lakini hapa sasa tusikate tamaa sisi wazazi, tuwapeleke watoto wapi? Kumasomo. Wale wenye deja miaka 6 wanapashwa kwa kumasomo. Sababu ya nini tunasema vile? Kwa sababu ukisema kama inakuwa nyuma, mwaka kesho tena atakuwa na miaka 7, itakuwa nyuma juu ya nyuma tena zaidi.
Administrator wa tarafa ya Moba musika na uchumi, fedha na maendeleo, Jean-Marie Kapamba Kapamba ameweza kutoa suluhisho wa utata uliokumba timu bingwa kwa mpira tarafani Moba itwayo Moba Sport. Tatizo iliyokumba timu hii ni kutoelewana kwa wanamemba na wachezaji tangu mwezi Februari mwaka huu na kusababisha Presidente Timothée Luse kustaafu. Tatizo hiyo ilisababisha timu la Moba Sport kugawanyika mara mbili. Kwa hiyo katika suluhisho, administrator aliomba kwa sehemu hii ya pili inayojiita Moba Sport yenye kuundwa na wanamemba waache kufanya shughuli zao kwa jina la Moba Sport, la sivyo hatua kali itachukuliwa juu yao. Jean-Marie Kapamba wa Kapamba.
Et vous voyez que la période que nous traversons, c'est une période dans laquelle le chef de l'État veut que la paix puisse régner dans toute l'étendue du pays.
Kipindi Tulimo ni kipindi ambacho rais anapenda amani nchini nzima Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kuna watu wasiosawa wanaotafuta kuzuia mpango wa rais, na sisi kama vile wanaowakilisha rais tarafani tunakamata mpango kwa wale wanaokuwa na mpango wa timu la Moba Sport.
Mais lorsqu'il y a certaines personnes mal intentionnées qui cherchent à tout prix et empêcher la réalisation des objectifs du chef de l'État, et nous qui représentons l'autorité suprême de ce pays, nous prenons des mesures de sorte que le monsieur qui veut à tout prix déranger et perturber les actions d'une équipe de foot soit découragé dans ses objectifs.
Ni kwa hiyo ninatoa mpango kwa wakuu viongozi wanaohusika na michezo watafute suluhisho kisha masaa 48 na amani iweze kuweko.
Voilà pourquoi je venais d'instruire au président Seke et au chef des sports et loisirs de faire le mieux possible pour que dans 48 heures, que la situation puisse régner totalement.
Tuwakumbushe kusema timu hii la Moba Sport imeweza kuundwa mnamo mwaka 1984.
Mtoto mmoja wa kike mwenye kukadiriwa kuwa na miaka yapata 11 amefariki siku ya saba tarehe 16 Oktoba ndani ya kisima cha Lokale hapa Kirungu Kaonzia, wakati mvua ilipokuwa ikinyesha muyapata saa 2 ya asubuhi. Duru ya panafasi zimesema ya kwamba mtoto huyo alikuwa na marafiki zake kwenye kisima Lokale kwa ajili ya kutaka maji. Ni wakati mvua ilipoanza kunyesha, ni hapo maji mengi ilijaa ndani ya kolobea ya Lokale na kuchukua uchafu na mchanga na kwenda kufunika mtoto huyo ndani ya kisima hicho. Duru za pembeni ya nafasi ya tukio imeongeza kusema ya kwamba kisha mtoto huyo kufunikwa ndani ya kisima hicho, wakaaji wa pembeni waliweza kwenda kumwopoa wakati alipokuwa tayari katika hali mbovu na kupelekwa kwenye hospitali kuu ya Kirungu, na ni huko haliweza kuaga dunia. Kulingana na masemi ya mmoja aliyemtoa mtoto huyo ndani ya kisima, uchafu na mchanga ulikuwa umemzuia mtoto huyu ndani ya kisima. Huyu hapa Musa anajieleza.
Wakati wale walikuwa na shota maji wanakimbia, wanatufasiria hapa nyumbani kama watu wanakufa mkisima. Haraka sana tukaenda tukakuta kweli kisima kinajaa na uchafu na maji. Gundi ambeli tutangulia ikafata yule mwenye alibebwa na maji hata kule chini kumameta hata 100 hivi, wakamchukua ule fie. Tukashuka tukalomba muti kusonde, tukaona kama kuko mutu ndani. Ilidai tumwambie ule mwalimu yeye akazama mumaji apapashe, na mimi nikamkamata kumkono asije akafinikwa na uchafu. Mara moja akasema mimi naona mtu, tukaanza kukokota ule mkono pamoja na watu wa nje mkutukokota, tukamuondoa.
Kwa upande wake kiongozi anayeangalilia bloke hiyo ya Kaonzia anasema ya kwamba tukio hilo lilisababishwa pia na uchafu ambao wakaaji wa Kaonzia huwa wanatupa hovyo hovyo. Kwa hiyo anatoa wito kwa wakaaji wote wa Kaonzia kuacha zoezi hilo. Huyu hapa anajieleza.
Kinaleta makosa yote hii ni kutokuwa na utulivu wa bamama na si bababa. Tunakamata mu matrashe ndio mwetu makutupa uchafu, mu maparseli ya kanivo ndio makutupa uchafu, na ile uchafu ndio bunaenda kuingia mkilalo, kubare kilalo, hata maji kwenda kuingia mkisima na kugandamiza wale watoto. Kwa mpango kadiri mimi naona sababu ya hii aksida tunaipata tangu leo, isionekane mtu kutupa uchafu makanivo au mutrashe, ule mtu anapaswa kuhukumiwa. Sisi wote tutayarishe mashimo makutupa uchafu.
Wafanyabiashara wawili wa soko kuu ya Kirungu wameweza kukamatwa na kutiwa kizuizini nayo shirika inayojihusisha na ulinzi ANER siku ya 4 asubuhi Oktoba 20. Kati ya hawa wafungwa mmoja ni presidenti makamu wa soko kuu ya Kirungu na ule wa pili ni mmoja wa wanamemba wa kamati ya soko kuu ya Kirungu. Kulingana na administrator musika na uchumi, fedha na maendeleo tarafani Moba, amesema ya kwamba wachuuzi hawa wameshutumiwa kwa kushawishi wafanyabiashara wengine kutofungua maduka yao siku ya tatu hii tarehe 19 Oktoba, wakisema kuheshimu wito ulioitishwa na umoja wa upinzani tarehe 19 Oktoba, siku ya bila kazi nchini nzima Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakisema kumupa Rais Kabila kadi ya manjano. Jean-Marie Kapamba wa Kapamba anajieleza.
Qui a violé la Constitution?
Ni nani aheshimishi katiba? Katiba ni yenye kuheshimiwa 100%. Ni watu wasiokuwa tu na moyo mwema, wanatafuta mambo ingine. Sisi tunaendelea kuheshimu katiba. Wachunge muda fulani wakati uchaguzi utakaoandaliwa. Wameitwa kushiriki katika mazungumzo, hawakutaka. Wakati nyumba mnakuwa utata, ni lazima mkae na mzungumze. Wakati utaitwa kushiriki unakataa, na wakati kutakapotokea suluhisho unapinga. Upinzani umeshiriki katika mazungumzo mpaka mwisho na kusahini mapatano. Ni lazima Kuheshimu iliyokubaliwa.
Maintenant, nous devons tous nous plier à respecter ce résultat.
Nikiripoti toka DRC, jimboni Tanganyika, tarafani Moba, Star Expression Media, mimi ni Dalios Kaputa.
Thank you for staying tuned in with me here at Star Extension Media Pro. I would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing our videos, and subscribing. And without further ado, I'd like to send our special greetings to the manager and coordinator, the international Mr. Christian Bjorgen. I'll be back soon, your host Azmat. Stay tuned, don't go anywhere. Star Extension Media Pro, a connection for your destination. Star Extension.
Baadaye nikatoka, dada anatupa harufu nzuri. Kumbe haikuwa harufu yangu, ilikuwa tu ni perfume. Lakini mwenyewe nilikuwa sijaoga. Nilipomaliza kuoga nikaja nikakaa. Ila asubuhi nilikuwa sikuoga, ilikuwa tu ni perfume. Kujimwagia perfume anatupa harufu nzuri wakati anaweka uchafu kwenye mwili, afadhali unaoga.
In life, everything and everyone has a destination. You are a shining star, but some people on this planet can't see you. They can't even hear you. You need an extension. That's why we are here for you. Star Extension, for your destination.
For your professional haircut looking in Scotland, Glasgow, for all kinds of celebrations like weddings, birthdays, anniversaries, general parties, including domestic hair looking for all styles. Contact Super Hair Design Saloon, located on 181 Maryhill Road, telephone number 07984710344.
Usinitenge na kupenda mpenzi, usinichome. Mtoto wa Kiafrika anang'arang'ara, nikimuona nabaki nara. Mtoto wa Kiafrika anang'arang'ara.
Call Star Extension today for any media coverage including promotion, music video, film, a movie shooting, all celebrations, pro photo shots, live talk time, live comedy, preaching and many more. You can also advertise your business with us.
Hala. Then down on the beats, on the beats. Ha ha. Maisha ni mtego, ukiutegua unafanyikiwa. Hacha nikule ujana. Chabure Grace.